Labda injinia, tupitishe kidogo, kumekuwa na changamoto kidogo kwa upande wa vijijini kukataa BAWASA. Kwa mfano Dareda tumeona na ni miji midogo kwamba wanaitaka RUWASA. Unafikiri shida hasa ni nini?
Yani ni kutokuelewa tu, kwa sababu BAWASA, RUWASA ziko chini ya wizara moja. Sema tu RUWASA wao wanatekeleza miradi, wanaachia wananchi, kwa hiyo na wananchi hawana utaalamu wa kusimamia, baadaye ile miradi inaanza kuharibika, serikali inatoa tena fedha zingine kuja kurekebisha. Na tuseme tu kwa nchi hii ni kubwa, na tunaona Mheshimiwa Rais anavyopambana kuhakikisha kuwa anamtua mwanamama ndoo kichwani. Kwa hiyo mimi ninachosisitiza kuwa sehemu akiwepo BAWASA, akiwepo RUWASA, mimi niombe tu wananchi kutoa ushirikiano ili hivi huduma iendelee kupatikana, kwa sababu huduma ya maji inamgusa kila mtu, maskini, tajiri, wote wanahitaji maji. Kwa hiyo basi mimi niwaombe tu wananchi kuwa watoe ushirikiano ili hivi huduma hizi ziendelee kuwa nini endelevu.
Mna mradi mkubwa wa kimkakati ambao unatoka Dareda Singu Sigino, labda unatarajia kukamilika lini? Kwa sababu ahadi ya mwisho ilikuwa mwezi wa sita sana, maendeleo yake yakoje mpaka hivi sasa?
Niseme kuwa tulipata changamoto kidogo, lakini wizara inaendelea kuweka sawa, lakini tunatarajia kuwa mradi huo utaongezeka muda kidogo, kwa sababu tulipata changamoto. Kuna maeneo ambayo yalikuwa yana mahindi, kwa hiyo hatuwezi tukakata mahindi ya wananchi. Kama hivi mnavyofahamu kuwa mwaka huu hali ya mazao sio nzuri sana kwenye mkoa wetu hapa, sawa. Kwa hiyo ambacho tumekaa na wenye viti na madiwani ni kuhakikisha kuwa wananchi wale wakishavuna sasa sisi tuweze kulaza mboga zetu.
Kwa matarajio kukamilika ni lini?
Ni mwezi wa saba. Ndio.
Na labda endapo mradi huo utafika hapa mjini, kwa sababu utanufaisha pia kata ya Bagara iliyoko Babati mjini, kwa sababu kata ya Bagara iko na mifumo tayari ya maji na maeneo mengi yana mabomba, labda mnatarajia kuzima ule mtambo uliokuwa unaleta maji kwenye kisima mkategemea Singu yakasambaa?
Hapana, hatutazima. Kuna kitu kinaitwa blending. Ina maana kwamba tunachukua yale maji ya kule tunachanganya na haya ya huku, afu ndio tunaachia kwa wananchi. Kwa hiyo tutatumia mtandao ule ule na visima vitafanya kazi na kule pia kutafanya kazi.
Yapi ni maeneo mapya zaidi ambayo yako kimkakati ambayo mnatarajia kukamilisha pia?
Yaani mradi ule utagusa sana kata ya Sigino ambayo ilikuwa inapata maji kwa shida. Yaani kata ya Sigino ambayo ni Singu, Dagailoi, Sigino yenyewe, Imbilili. Kwa hiyo ndio hayo maeneo ambayo yatakayoguswa sana. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa kata ya Sigino wawe watulivu, mama yuko kazini, ameshasikia kilio chao, na tunatarajia kuwa kabla ya mwezi wa 7 tarehe 30 maji yatakuwa yameshawafikia.